Makuta ya watu tunatumika mu cadre ya finance, mu cadre ya mabanki. Nawaza tusatetea sana watu waleta wengine weko kikazi wanalipwa na tembe, weko na maretard, wanafika wanaleta réclamation hapa. Nina ile mamlaka tunaleta gérant wa banque na kesho yako mtu atembe anakuya analipa makuta. Ni wa wengi plus ya 40 personnes ba intérieur, ministère confondu, santé, tusasaidia mwile cadre. Njo ni maattribution yetu tunayo katika territoire.
Ndio, ni kazi yenu katika tarafa ya Moba. Unadhani kwa nini toka mwaka wa 2005 hawakupata tena fedha, kwa sababu gani?
Bo hiyo iko nguvu mimi nijibu hapo sasa. Najua bobe kwa ministère ya ancien combattant. Sasa ni ministère ya ancien combattant inafahamu kufanya kila mwaka recensement ya watu wao. Sasa najikuta na hii mabitu tulikuwa hapa nyuma nyuma mikubulabula mu cadre politique, c'est comme si ile matransmission ya maliste yabo ya wapiganaji wa Kumoba ilikuwa bado yafika kwa tarafa ya juu. Hivi tunakuwa hapo sasa, tunaweza kuwasaidia ifike ile malalamiko yao ifike kule mbele na leta akamate ma disposition ya kubalipa.
Na umesema wao wanapatikana kwenye wizara ya Wanse Kombata, na wao pengine ni kwenye wizara ya mambo ya plan na budget. Namna gani mnatumika kwa mawasiliano kati ya wizara hizo mbili?
Mnajua sisi wa budget tunatumika na maministère yote confondues mu cadre mbalimbali. Kuko wale wanafanya marecettes, tunatumika nao pamoja. Kuko wale beko mu cadre ya kulipwa, si ndio tunafuatilia malipo. Tunajua mu cadre ya chaîne ya dépense iko na 4 phases. Phase ya kwanza ni phase ya engagement, ni budget. Kuconstituer dossier iko ni budget. Phase ya pili ni liquidation, iko ni budget. Budget anafanya hesabu na kujua nani watamlipa nini na watafanya nini. Kisha ndio ile maliste wakati natoka ku ministère ya budget, ndio naenda ku ministère ya finance. Finance naye iko na phase yake mbili ya ordonnancement na phase comptable, maana makuta sasa inakuwa ordonné itoke walipe watu. Mais kazi munene kwa ministère ya budget, kama wakakuruka ku ministère ya budget, maana yake njo kuko paye à ce moment là il faut faire recours ku paye njo ya kuproclamer njo ende ku finance. Finance ni kiungo, ni matokeo ya malipo.
Na wao ni wapiganaji wa zamani na nafikiri wamekuwa ni majeshi ya serikali. Hapo kuna mawasiliano na wizara ya ukingo pengine, kwa sababu wana waziri, yani wanajulikana na serikali ya Kinshasa, ama wameanza hatua mpya?
Mimi najua kama banajulikana. Unajua wakati mtu anafanya kazi anafikia mwisho ya kiwango ya kazi yake, hii ndio kutishatumika leta na mureconnaître, leta na mjua. Sasa jikuta kukua ma anomalie moni mu cadre ya transmission ya ile maliste yabo yajulikane fulani iko wapi na iko wapi. Tunao ancien combattant weko wengi na weko wengi kutawanika fasi yote. Inabidi sasa hivi tunawasaidia tuwajue na wajue penye weko, tuwajua kama mtarafa ya Moba tuna 134 anciens combattants confondus militaires et policiers, bote beko mwile liste njo banapasha kulipwa. Tutatuma ile liste, Mungu atasaidia baba reconnaître. Na nitamwomba président wa anciens combattants muda wote na wakati wote tuanze kuhusiana, kuko kitu fulani ananihusisha na mimi kitu fulani namuhusisha, tupate compromis na direction yabo ya ancien combattant Kalemie.
Lakini wao walikuwa wakiomba pia gavana wa mkoa wa Tanganyika Zoe Kabila, waziri wa mambo ya ndani, pia naibu liwali wa mkoa waweze kuwasaidia ili waweze kupata fidia kwa kazi ya kijeshi walioifanya. Unadhani na wao wanahusika pia kuingilia ndani kwenye swala hili la wapiganaji wa zamani?
Ndio ile mimi najua gouverneur tunaye gouverneur ni mmoja anapenda maendeleo ya Tanganyika. Najua mwisho wa mwaka alitosha ng'ombe na mchele na mafuta mu niveau ya province, akapatia ile mafamia ancien combattant pale balikabulana. Na mimi huyu nakuzungumzia hapa niko mmoja mtoto wa soda, na hata nilikuwa Kalemie nilipata 36 verres ya mchele, wanasema ni cadeau yenye gouverneur alipatia ba ancien combattant. Na njoo hiyo sasa tunaanza kuomba na wa huku kuMoba nao wajulikane waziwazi, Wakati kuko ma manifestation kama na vile gouverneur na wengine wote waanje wapangilia nao ni watu walitumikia serikali muda mrefu, wanapata kufaidikia wakule mema ya nchi na sali ya nchi, nao ni watu.
Unahusika na mambo ya bajeti, unahusika na mambo ya pesa na plan kwenye serikali, lakini swali ni kwamba wao wametumika kwa muda mrefu, wameacha pengine kupata pesa toka mwaka wa 2005. Auoni pengine muda umeshatimu kwa wao kupata pesa ya serikali?
Hapana, tunajua muda wakati mtu anaenda ku pension yake kuna muda fulani. Nauliza mimi nataka kukuuliza, wale wenyewe wanapokea ukalemi nao, unaweza wakalemi wanapokea, fasi nyingine wanapokea, wote walitumikia. Wakati unatumikia nchi, nchi inapaswa kuwa reconnaissant kukupatia kale kako kaloko mpaka mwisho wa siku yako. Unajua kuko msaada fulani au kwa kazi mwa fulani banaanza kubabeba nao wanasaidia nchi. Me nchi tunaomba nchi iwe reconnaissant envers ni bapatrie.
Nchi iweze kuwatambua, lakini wanaweza kuendelea kupata pesa hadi wakati gani, hasa tukiangalia na umri walionao na muda wa kazi ambao wamesha kutumika kumesha kwa muda mrefu, wanaweza kuendelea kupata fedha ya serikali hadi wakati gani?
Bo hiyo iko nguvu mimi nilete ni préciser siku watawapatia pesa yao. Me kitu kinene ni hivi tunatuma maliste be actualiser mu niveau ya province ku direction yabo ya ancien combattant, mu direction ya budget na division ya finance, babebe baangalie namna gani banaweza kuwashughulikia. Pesa haiko na kiwango, haiko na miaka. Au washatumikia leta. Ni leta sasa napasa ni yeye sasa na deni ya kwanza kuwapatia kale kadogo kadogo. Ni watu walitumikia muda mrefu nchi, walipoteza vitu vingi mu nchi. Sasa leta nao awashughulikie hiyo kidogo yao, wapatishie, babake mu contact na leta.
Na ni sauti gani sasa tunaweza kutambua, kuwekelea ama watu wanaweza kufahamu kutokana na madai yao mbele yako?
Bo, ke naweza kuomba cha kwanza, naweza kusema naomba ni kwa jumla kwa watu watoke ma confusion. Confusion ni kusema nini? Hapa tuna ministeri ya budget ina régler malitige ya malipo ya watu, sio mi kulipa. Wanakusababu unakuya kwetu, tunafaa reclamation, tunaandika mabarua, tunatoa si ngazi ya juu, ukaneemika, wanakulipa. Ninajua depuis tuko hapa sasa watu wa kutosha, na wale wote wasafanya nini, wanapata pesa yao.
Tunashukuru sana.
Pole sana wanajournalist, tunashukuru na wewe.
Kabla ya kupeleka madai yao mbele ya kiongozi wa bajeti na plani ndani mwa tarafa ya Moba, wakilishi wa wapiganaji hao wa zamani wamekutana kwanza na kansela wa upekee wa naibu liwali wa mkoa wa Tanganyika na coordinator wa ICR alipokuwa ndani mwa tarafa ya Moba kufikisha vibarua vyao vya madai wakitaka vifikishwe mbele ya liwali wa mkoa wa Tanganyika. Ni hapo na mimi natimisha habari hiyo iliyomulika madai ya wapiganaji wa zamani wa jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kudai fidia kwa serikali kwa kazi walioifanya ya kupigania nchi toka miaka ya 1959 hadi miaka ya 2005 hivi hii leo iwe nchi ya udemokrasia na huru. Nasema shukurani kwa watazamaji na wasikilizaji wa runinga LEO NJO LEO kwa kuwa pamoja nami. Namshukuru pia mkurugenzi wa runinga Bulamba Odon kwa kunipa nafasi hiyo. Nikiwaageni mimi ni Isidoro Kashule niliwaletea habari hiyo kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.